Miaka mitatu, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwetu sisi kama Ilala ametuletea zaidi ya bilioni 305. Na binafsi naamini kwenye wilaya zote au halmashauri zote ni fedha ambazo tumepata nyingi sana. Ukienda kwenye elimu msingi, Mheshimiwa Rais ametuletea zaidi ya bilioni 18. Katika fedha hizi bilioni 18 tumeweza kujenga madarasa zaidi ya 437. Madarasa mapya yamejengwa. Na ndio maana hamuoni sasa tukikimbizana na wananchi kuchangisha fedha za ujenzi wa madarasa, licha ya kuwa uwepo wa ongezeko la watoto madarasani limeongezeka. Kwenye eneo hilo hilo la shule ya msingi tumeweza kujenga zaidi ya shule mpya 12 Mheshimiwa Rais amezileta. Ukienda kuangalia mfano shule mojawapo ya Mnyamani ambayo Mheshimiwa Rais ameileta kwenye wilaya yetu, tulipomaliza kujenga shule ile ya thamani ya milioni 350, mwaka huu shule ile imejaa. Tumemaliza kujenga mwezi wa pili, tukaingiza watoto wa darasa la kwanza, wameingia watoto zaidi ya 600. Maswali yangekuwa kama sio hii shule, hao watoto wangesoma wapi? Maana yake walikuwa wanaenda Buguruni, wanaenda wapi? Watoto walikuwa wanasoma na wazazi wao. Kwenye elimu sekondari, Mheshimiwa Rais ameleta zaidi ya bilioni 28. Katika fedha hizi bilioni 28, mambo makubwa ambayo yamefanyika, tumeweza kujenga madarasa zaidi ya 645. Katika haya madarasa 645, madarasa 80 yamejengwa kwenye mashule ya ghorofa. Na hata kwenu amekuja kusema Mheshimiwa diwani hapa, na washukuruni sana waheshimiwa madiwani. Tumepata shule Ukonga ya ghorofa ambaye inaenda kukamilika na Januari watoto wanaenda kuanza pale. Shule ile na madarasa 20, matundu ya vyoo 45. Lakini tutaendelea na ujenzi maeneo yale. Pembeni tu pale kwenu kata nyingine pia kuna zaidi ya shule nyingine mbili, ukienda Liwiti, ukienda Mnazi Mmoja, shule za ghorofa zenyewe peke yake zaidi ya shule 8. Hivyo unaona namna gani Mheshimiwa Rais ameyafanya kwetu. Mheshimiwa Rais amejua changamoto, mzee wangu ameisema hapa kwamba moja ya changamoto Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tunayoipata ni changamoto ya maji. Ni kweli. Kata ya Gongo la Mboto, Pugu, Pugu Stesheni, Majoe, Kivule, kuelekea kwenda Kitunda, Buyuni, kata hizi zote zilikuwa zina changamoto ya maji. Mheshimiwa Rais ametujengea tenki ambalo linaendelea kujengwa karibu yenu hapo. Tenki la lita milioni 1 kwa thamani ya zaidi ya bilioni 36.7. Mpaka navyoongea sasa tenki hilo liko zaidi ya asilimia 64. Katika kipindi cha miezi mitatu ijayo tenki hilo litakuwa limekamilika.